Hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Niruhusu basi tufikishe kikomo andiko hili ambapo tumekuwa tukigusia kwa muda kwenye msururo huu kuhusiana na Gehazi, Naamani, Elisha, na tumekuwa katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 kuanzia mstari wake. Of course tulianzia pale nyuma, lakini last time tulianzia mstari wa 25. Niruhusu basi turejelee pale tunapoingia pale kwa mara ya mwisho, nafikiria kwa mara ya mwisho, naam, kwa sababu naweza sema mara ya mwisho na Bwana akatupatia jambo lingine pale, lakini basi nahisi tuweze kudissect jambo fulani tunapomalizia pale asubuhi ya leo. Na nashukuru Mungu kwa wakati huu ambao basi ametupa nafasi hii. Karibu sana, ikiwa ni mwezi mpya, bado mwezi mbichi, Mungu amekuwa mwema, tarehe ikiwa ni 5, hivyo basi wakati ambapo tunasemezana haya, kwa hivyo tunamshukuru Mungu, mwezi bado mbichi, au sio? Naam. Huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala. Tuenende kwa pamoja asubuhi ya leo. Na naposoma pale, of course, inanikumbusha wakati uliopita kuna yale ambayo tumeweza kuangazia kwa kirefu kwenye andiko hili kuhusiana na ishara ambazo utaona. Ukiona hizi ishara upate kutambua kwamba umefanya uamuzi ambao si sawa. Kuna ishara tuliangazia. Vile vile pia tukapata kujua kwamba of course, wakati ambapo unafanya uamuzi mbaya madhara yake, tukapata kujua kwamba mengi tu ambayo tumeweza kujua. Is it your time kwamba ukifanya uamuzi ujue kwamba umefanya uamuzi wakati ambao sio wake. Tukapata kutambua juzi kuhusiana na what if ungesema ukweli. Naam. Na vile vile pia hapo jana tukaendeleza, na ile basi niruhusu upate kuendeleza zaidi katika andiko hili, maana tumejifunza mambo tofauti tofauti kadha wa kadha. Mimi hapa ni VMM, na nikumbushe tu kwamba kama ni mara yako ya kwanza kuweza kujiunga pamoja nasi, make sure umesubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na weka comment yako pale. Kwa hivyo basi narudia tena, chini ya video hii kuna neno subscribe. Just click your neno subscribe. Iwapo umeshaikuwa hapa mara kadhaa na unaona hiyo neno imeandikwa subscribe, then bado huja subscribe, click tu hapo. Si kazi mambo, it's not costing you anything, ni you click tu. Kwa hivyo click tu pale, itakuwa vema. Na iwapo kama umesubscribe itakwambia subscribed, ni past tense. Kwa hivyo basi click pale, alafu baada click pale, hapa juu kuna link, just copy the link and share. Hapa chini weka comment yako pale na Mungu akutende wema. Kwa hivyo narudia tena, hapa kwenye video hii kuna neno subscribe, click neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link hapa juu and share, weka comment yako pale chini, sema amen, ni juzi natazama ukiwa wapi na maoni yako kwa ujumla. Na vile vile pia kuna thumbs up inamaanisha like, alafu click notification bell ili tuenende kwa pamoja. Naam. Hii ilikuwa ni short commercial break. Naam, wacha tusome katika andiko hili kitabu cha Wafalme wa Pili sura yake ya 5, tuanzie mstari wa 25 hadi 27. Ni mistari mitatu tu. Maandiko yanasema vipi? Halafu Gehazi akaingia nyumbani kwa Elisha na kuanza kumhudumia. Elisha akamuuliza, ulikwenda wapi? Gehazi akamjibu, si kwenda mahala popote. Lakini Elisha akamwambia, kwani roho yangu haiko pamoja nawe wewe nawe wakati mtu yule alipotoka garini mwake na kuja kukutana nawe? Je, huu ndio wakati wa kupokea fedha na mavazi, mashamba ya mizeituni na mizabibu, kondoo na ng'ombe, au watumishi wa kiume na wa kike? Kwa hiyo ukoma na amani utakushika wewe na wazao wako milele. Basi Gehazi aliondoka akiwa tayari ameshikwa na ukoma, na ngozi yake ilikuwa nyeupe kama theluji. Nilikuwa namwangalia Gehazi ambaye alikuwa anafanya kazi nyumbani kwa Elisha, na najua kwamba baada ya kunenewa maneno haya, baada ya kupewa laana hii, basi hakuendelea kumfanyia Elisha tena, maana alipata ukoma. Na vile vile pia vile vitu ambavyo alichukua kwa yule ambaye ni Naamani mfalme, basi havikumfaidi chochote, maana hakuvitumia, maana alikuwa na raha gani? Na nipate kujuza kwamba unanisikiliza kwamba vitu ambavyo unapata kwa njia za kiwizi, njia za kiukora, havitakufaidi. Nafasi ambayo, wadhifa ambao unaupata kwa njia za kiukora ukora hautakufaidi kivyovyote. Mavazi, mali ambayo unapata kwa njia za uongo uongo hazitakufaidi. Mwangalie huyu mtumishi wa Mungu Gehazi. Je, alifaidika na vitu ambavyo alichukua? Hamna, hakufaidika kivyovyote. Kisa na maana vilikuwa si vitu vya haki. Maana alienda akadanganya. Imagine alienda paka kwa yule ambaye alikuwa ni Naamani, akamdanganya, mtumishi wangu amepata wageni nini, ndiposa ampatie. Kwa hivyo anataka kidogo, na akamwambia hapana, acha kupatie tu vingi, akampatia na akachukua. Alipofika kwa nyumba akaficha kwanza. Akaficha kwanza kwa room yake, alafu ndiye akaenda kwa Elisha. Yaani anaona yeye ni mjanja sana. Ni kama vile watu tunafikiria tunajificha Mungu. Unakosa, unafanya madhambi zako, hatunasema nimejificha pastor wangu anioni, na ukumbuke kwamba kuna Mungu anakuona.
Haya, kwa hiyo basi vitu vya wizi havitakufaidi. Na ndiposa basi nikawa nahisi asubuhi ya leo kujuza mpendwa msikilizaji kwamba chochote unachokifanya, hatua yoyote unayoichukua maishani, it is for you na vizazi vyako vijavyo. Kwa hivyo do whatever you're doing carefully, kwa sababu unapanda mbegu either nzuri au mbaya kwa kizazi kitakachokufuata. Naam, wakati unapofika mahali unaiba pesa za mayatima mahali, alafu unachukua unasomeshia watoto wako, ni mbegu ipi unapanda kwa watoto wako? Unapofika mahali unafanya ukora fulani, ujanja fulani, unafanya mauaji ili ubaki na mali. Kuna watu wana ati kwa sababu anataka kubaki na shamba, anaua ndugu yake, anaua. Wakati unapoua alafu ende kuishi kwa hilo shamba, ni mbegu ipi unapanda? Nataka tutafakari kupata kujua kwamba whatever we are doing in life, whether good or bad, ni mbegu tunapanda kwa ajili ya watoto wetu, ni mbegu tunapanda kwa ajili ya vizazi vijavyo. So panda mbegu iliyo njema, kwa sababu mavuno yatakuwa ni si haba, yatakuwa mengi. Maana kile chochote mtu apandacho atavuna. Na utavuna kama hicho kikonteina kimejaa, kimesindiliwa, alafu kina overflow, utavuna viki overflow. Ole wako unayetenda maovu, ole wako unayesema kwamba liwe liwalo, mimi nitafanya hivi, nitaua liwe liwalo, nitapata hii position hata kwa kuua, ama nitapata hizi pesa hata kwa kuua, nitapata hili shamba ama gari, nitapata yani chochote ambacho unakitaka unakipata kwa mabavu. Nikwambie, ng'ang'ana vile ambavyo unang'ang'ana hivyo, lakini ujue kwamba chochote ufanyacho duniani unapanda mbegu kwa ajili ya vizazi vyako. So panda mbegu iliyo njema. Napoongea hivi, kuna watu wanahangaika, hawajui laana walio nayo ilitoka wapi, hawajui, lakini kuna mambo yanawafuata. Ushaisikia mtu akisema, huwa anapata jumbe, mahitaji ya maombi na kadhalika. Mtu anakuambia kwamba kwa familia yetu kuna mtu ameolewa, kwa familia yetu tukiolewa, kabla tuolewe lazima mtu apate mtoto kwanza ndiye aolewe. Kwa familia yetu mtu adumishi ndoa, mwanaume akioa anaachana, wanaachana baada ya mwaka mmoja. Kwa familia yetu mtu akifikisha 59 years anakufa. Kwa familia yetu, yani unapata kwamba kuna ugonjwa fulani ndio utuamaliza. Unafika tu mahali ugonjwa haueleweki, mtu anaanza kuumwa na mguu na mguu na mguu, mguu unaanza kupata usaha usaha, inapanda polepole, anakufa. Hivyo ndio watu huenda kwa miaka fulani tu, between 50 and 55. Unasikia tu mtu anasema kuna vitu strange zinafanyika kwa familia yetu. Sijui mtu akifika mahali amepanda kwa cheo ndiye amefika at the peak, pahala ambapo unajua hii ndio sasa yafaa aenjoy maisha. Pale amefika, kuna pale unafika katika maisha ndio yafaa uenjoy maisha, kwa sababu hukuwa na pesa umepata pesa, hukuwa na familia umepata familia, hukuwa na cheo umepata cheo. Sasa umefika mahala ambapo yafaa ujienjoy. Na mtu mmoja alisema, na ni ombi langu Mungu anibariki watoto wangu wakiwa wadogo, ndio nikijenga nyumba kubwa wafurahie nyumba kubwa, kimbie kimbie, kwa sababu nikijenga nyumba kubwa nikiwa na miaka 70 hata siwezi panda stairs. So nikijenga iko na upstairs, kupanda stairs ni shida, inabidi lale tu kwa ground floor. Na sasa hizo nimejenga kigorofa cha nini nikiwa na 70 years? Yafaa nijenge nikiwa sasa hivi vile ndivyo, ndio naweza panda nilale hata fifth floor, nilale third floor, nilale second floor, nikae kule juu, niko na watoto wanaruka juu na chini, wanafurahia nyumba. Kwa hivyo basi kuna wakati wa kuenjoy, lakini kuna wakati ambapo sipochunga unapata kwamba Kwa hivyo ombi langu mpendwa msikilizaji, ombi langu ni kwamba Mungu atusaidie kwamba usifike mahali ukafanya chochote. Chochote ufanyacho, nikumbushe tu kwamba ni mbegu unapanda kwa ajili ya vizazi vyako vijavyo. Namuona hapa Gehazi alifanya ujinga, just one silly mistake. Of course alidanganya nini, akaona hii mali ni tamu sana. Maybe, na nifikirie tu, maybe kwa akili yake alifikiria, wacha hii mali niweke ndio nijipange kwa ajili ya watoto wangu. Watoto wangu angalau wapate maisha mazuri. Lakini alipokuwa akifikiria kwa ajili ya watoto wake wapate maisha mazuri, kumbe hakujua ni laana na watafutia. Unachukua vitu in good faith kwamba naiba hii mali ndio nisaidie watoto wangu wasome, ndio nisaidie watoto wangu wapate maisha mazuri. Kumbe badala ya kupata maisha mazuri ni maisha mabaya unawapandia, ni mbegu ambayo unawapandia. Kwa hivyo nikumbushe asubuhi ya leo kwamba chochote ufanyacho duniani, kizuri au kibaya, ni mbegu unapanda kwa ajili ya watoto wako. Na ndiposa basi popote pale ulipo, ni heri ufanye mema. Ole wako unayetenda maovu, maana utavuna tu. Lakini kwa wewe unayetenda mema, Mungu atakubariki handsomely. Ni Mungu mwaminifu, yeye si mwanadamu aseme uongo. Atakubariki, atakutenda wema, vizazi vyako watavuna. You know, watu ambao walifanya wakapata, nitumie tu mfano.
Wakati mzee marehemu hayati Kenyatta alipofika mahali akakwaya mashamba mengi, watoto wake wanapozaliwa wanapata mali, wanapata mashamba, wanapata, aliinvest. Hawaanzi from scratch. Wewe ambao mimi na wewe ambao umetoka kule mashinani, tuseme ushago, ukikuja hapa mjini inabidi kwanza uishi kwa karento, kwanza unaishi na rafiki, ukipata kazi ama a relative, ukipata kazi uanze kuishi kwako. Ukianza kuishi kwako unaona rental, uishi kwako, ndio ufike mahali ukijipanga kidogo unaweza kajenga, kanunua kashamba, ndio ukishanunua shamba pia ujipanga pange ndio ujenge kwa. Lakini hawa wanazaliwa kama nyumba zishajengwa. Unaona wale watoto ambao unafika mahali na baba unaambia, na ni ombi langu kwamba nikizeeka nafika mahali naambia mtoto mmoja, unaona hii estate moja hii ni yako, hii biashara, hii business venture, hii yote ni yako. Naambia watu wangu yani mpaka wapigani, kwa sababu kila mmoja ana vitu zake kubwa kubwa. Mwingine anamwambia unaona hii mali yangu ya hapa boma, sasa wewe ndio utarithi hii ya boma. So wote tunasikia sema daddy asante kwa sababu uliinvest. Shaisikia mtu akisema baba za wale watu wengine wakiinvest, baba yangu alikuwa wapi? Sasa unasema hivyo kwa baba yako, na wewe mwenyewe umeanza kujipanga ama bado unalaumu tu baba yako badala ya kujipanga ukisonga mbele? Kama ilishafanyika ilishafanyika. Wewe hujui alianzaje, hujui alipigana vita vipi, ndio huko jinsi ulivyo. Kwa hivyo kila ambacho nakujuza wakati huu ni kwamba haijalishi katika hali ambayo unapitia, lakini panda mbegu njema, na kile unapanda wajukuu na vitukuu na vilembe watakuja kuvuna, kiwe kizuri au kibaya. Gehazi alikuwa anafikiria labda kwa wema, lakini alipopanda ukora mbele ya mtumishi wake alivuna laana. Watu ambao mko karibu na watumishi wa Mungu, wale ambao mko karibu na pastors na reverend na mabishops wenu, nyinyi ndio ma PM mko karibu, jihadhari sana. Hapo unaweza ukavuna baraka ama laana virahisi sana. Be very careful. Unaweza ukavuna laana haraka sana. Kwa hivyo please usije ukatafuta. Gehazi alienda akaiba na akadanganya tu mtumishi wa Mungu, na baadaye akamwambia umelaaniwa, ugonjwa ukoma huu ukwe wako na watoto wako na vizazi vyako vyote milele milele, si kizazi kimoja, milele. Hiyo ni mbaya. Watu wanazaliwa tu hata wajui, hata wale wajukuu na vitukuu na vilembo hawajui Gehazi ni nani, lakini wanarithi tu kila aliacha, ambacho ni laana. Mungu atusaidie kwamba chochote tupandacho kiwe kizuri kwa ajili ya watoto wetu, wavune vilivyo vyema. Panda mbegu iliyo njema, la sivyo haya useme si kwambia. VMM ukipenda Victor Mandala, asubuhi njema inashukuru. Mungu akutende wema popote pale ulipo, na mrudie Mungu. Kama ulikuwa umerudi nyuma, rudia Mungu. Labda ulikuwa umerudi nyuma, ungependa kuokoka, rudia ombi pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, naja kwako wakati huu, natubu dhambi zote na makosa, naomba unisamehe, unifanye kwa mwana wako, liandike jina langu kwa kitabu cha uzima milele. Asante, maana naokoka nikiamini. Amen. Baba, nakushukuru kwa mpendo huyu, msababishe kiokovu, mpe marafiki wema, mwelekeze kwa njia ambazo atakuabudu kwa roho na kweli, kwa jina la Yesu. Amen. Kama umeokoka, niandikie tu ujumbe hapa chini ya simu hii, chini ya video hii kuna comment section, andika pale, au vile vile pia copy the link and share, ama vile vile pia unaweza niandikia kwa nambari yangu ya simu 0722 24 39 49. Nambari yangu ya simu ni 0722 24 39 49. Make sure pia umesubscribe, click notification bell, copy the link and share, niweke comment yako pale na Mungu akutende wema. VMM, nawapenda sana. Subscribe, eh? Make sure umesubscribe. God bless you. Bye bye.